Kule New Zealand, mwanamke mmoja huko New Zealand ametupwa gerezani kutumikia kifungo cha miezi 2 kwa kosa la kumlisha mbwa wake chakula kingi hadi mbwa huyo akafa. Mwanamke huyo aliingia matatani baada ya maofisa tiba wa wanyama wafugwao majumbani kumfikisha mahakamani kwa tuhuma za kumuua mbwa wake kutokana na ubishi wake. Alikuwa ni mbishi, hataki kushauriwa. Maafisa hao walidai mahakamani kwamba tangu mwaka 2021 walimwonya mwanamke huyo kutomlisha chakula kingi mbwa huyo aina ya nugi, ambao ni jamii ya mbwa wadogo wenye miguu mifupi, baada ya mbwa huyo kunenepa sana na kufikisha kilo 54 na kuifanya miguu yake kushindwa kutembea kwa kuzidiwa na uzito. Lakini kwa ubishi wake mwanamke huyo aliendelea kumpa mbwa wake vyakula vya kumnenepesha hadi mbwa huyo akashindwa kutembea na kufa kwa kuzidiwa na mafuta mwilini. Kwa tuhuma hizo na kwa ushahidi usio na shaka, jaji aliamuru mwanamke huyo kwenda jela miezi 2. Unajua kuna yule mtu unafuga, unachokifuga unakipenda. Sasa mama huyo yeye alikuwa na hamu kumwona mbwa wake anakula muda wote na anataka muone ananenepeana. Sasa wakati mwingine pia kunenepa kupita kiasi nako kuna shida. Mbwa anashindwa kufanya majukumu yake, kwa anakuwa yupo yupo tu. Kwa wote mnajikuta hata usiku mnalinda pamoja. Maana ukilala naye analala. Sasa anaangalia maisha unayompa bwana. Kule India, kidume mmoja ambaye serikali ya India inang'ang'ania kwamba amefariki dunia ameamua kuonyesha serikali hiyo kwamba yeye bado yu hai kwa kuchoma moto shule moja ya msingi na kutishia kuwachoma visu wanafunzi wa shule hiyo. Baburam Bill, kidume mwenye umri wa miaka 40, aliamua kufanya hivyo baada ya jitihada zake zote za kuthibitisha kwamba yeye yuko hai kugonga ukuta. Miaka 6 iliyopita, serikali katika jimbo la Rajasthan ilitangaza kwamba kidume huyo amefariki dunia, ingawa kidume huyo alipinga mahakamani tangazo hilo, lakini bado serikali na uongozi wa kijiji chake waliendelea kushikilia msimamo wao kwamba kidume huyo alishaachana na dunia. Na kwa taratibu za India, iwapo mtu atafariki bila kuacha mke na watoto, basi mali zake zote ikiwemo nyumba na mashamba zitachukuliwa na serikali. Sasa ili kulinda mali zake zisichukuliwe, ndipo mwamba huyo alipoamua kuvamia shule hiyo na kufanya vitu vyake, na sasa anasubiri afikishwe mahakamani ili kuona atashtakiwa kama marehemu ama mtu aliye hai. Ubaya ubwela. Yeye bwana akaona, mimi nawaambia niko hai, serikali inasema ushafariki. Kaenda serikali ya kijiji wakamwambia, "Oh, we bwana we, si hatukujui, wewe ulishavyo." Jamaa akaona sio shida, choma moto shule. Sasa anasubiri kufikishwa mahakamani aone atashtakiwa vipi. Atashtakiwa kama mtu aliye hai au atashtakiwa kama marehemu. Ni saa 2:05, saa 2:05. Msikilizaji, ndio kwanza bado asubuhi, lakini kwa sababu nina upendo na wewe ni vyema nikakushtua japo mapema ili mchana ukifika usije ukajichangana ukajikuta unaomba utumiwe hela katika simu yako ili ujikomboe hapo ulipo. Tunapoenda kula chakula cha mchana tuwe makini sana waungwana. Pale unapoenda kula paangalie mara mbili mbili. Wakati mwingine sie tunaona aibu kuuliza vitu. Unaingia sehemu unakaa unauchuna tu kwamba wewe ni mwamba. Ikija la kuja unaanza kugombana na mhudumu. Uliza. Si aibu, sio ni aibu kuuliza. Ni haki yako kuulizwa. Sasa nikwambie, ni vyema ukiingia katika mgahawa ambao unapiga muziki wa kelele, unapoenda kula chakula cha mchana, amua mawili. Lakini mimi nasisitiza ni vyema ukaingia katika mgahawa ambao unapiga muziki kwa kelele, yani ni bolingo na charanga mtindo mmoja ndio zinapigwa ndani ya mgahawa huo mpaka hamsikilizani. Spika zimewekwa pembeni ya meza yako, ni kelele tu, na ukikaa katika kiti mpaka mhudumu aje kukuuliza utakula nini, huo umekaa walau dakika 10 bila kusikilizwa. Kifupi ni kwamba nenda kale katika mgao wenye amshamsha, unakula huku chinga kasimama mbele yako na kuambia anauza kofia na mikanda bei poa. Hujakaa sawa, akapita muuza karanga anakuambia 500 500 kipakiti kimoja. Nakwambia migao ya aina hiyo bili yake ni ya kawaida mno. Unaweza kula wali kuku na juisi juu kwa shilingi 7,500 na ukatoka hapo umeshiba vizuri tu. Tena migao ya aina hiyo bili inaandikwa katika kijikaratasi kilichochanwa katika daftari. Na hii migahawa bwana, sijui mwalimu wao ni mmoja, maana wahudumu wamefundishwa kubana matumizi ya tishu. Unakuta tishu moja imechanwa mara tatu, kwa hiyo kila mteja anapewa kijipande chake ajifute. Sasa wewe kama utaki basi unaambiwa kung'uta mikono yako hewani, maji yakauke, usonge na 50 zako. Sasa bwana, wewe jichanganye, nenda ingia kula katika mgahawa ambao ukiingia ndani unasikia muziki wa jazz ndio unapigwa humo ndani na wala huoni unatokea wapi, maana huoni spika hata moja.
Alafu kuna kiyoyozi fulani hivi kinapepea mpaka unasikia kausingizi. Ila umekaa tu, mhudumu naye huyo kasimama mbele yako, huku anaweka mezani uma, kijiko, kisu, chumvi na tomato, huku ameachia tabasamu pana na kukukaribisha kwa unyenyekevu mkubwa. Basi wewe unajiona ni mfalme, unaagiza wali kuku, unakula taratibu huku unawaza yako. Ushamaliza kula, ushanawa, umejiachia katika kiti, bili hiyo. Nakwambia utalipia hilo tabasamu na huo muziki wa jazz, maana ukiitisha bili unaona ni shilingi 33,500 na senti 50. Unaojiuliza hela yote hiyo ni kwa walikuku tu? Ndugu yangu, kumbuka kuna AC, huo muziki wa jazz ulivyojimwambafai kwenye meza nzima mwenyewe na kupokelewa kama mfalme, hivyo vyote viko ndani ya bili. Kazi njema.